Asante kaka Ezekiel. Sogeze mic.
That's okay, bro.
Hamjambo jamani za mchana. Poleni najua. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari wote na wadau mbalimbali naona kule nyuma na baadhi ya washabiki wetu kujitokeza leo. Leo ni siku ya kipekee kwa Simba na kwa wachezaji wetu kwa sababu tumeingia kwenye makubaliano rasmi na Emirates Aluminium ACP kwa mkataba wa mwaka miwili kutoa motisha kwa wachezaji. Kwenye taasisi yoyote kuna kitu inaitwa reward and recognition. Kile ukipatia kwenye kazi, ukifanya vizuri kwenye kazi, taasisi lazima itafute njia sahihi ya kurecognize mchezaji kwa kile ambacho amefanya na kile ambacho amepatia kwa ile mwezi. Na msimu uliopita Emirates Aluminium walijitokeza, wamesema unajua, sisi kama washabiki wa Simba na kama kampuni tunaona ni wajibu wetu kujitolea zaidi. Tunaona jitihada za mwenyekiti ya bodi Mheshimiwa Mohamed Dewji, but sisi tungependa tujitokeze zaidi, tuwasaidie wachezaji, tutoe motisha kila mwezi kwa player of the month na kila mwaka striker of the year, player of the year, goalkeeper of the year na tuzo mbalimbali. Tulipokaa nao tulikubaliana tufanye trial ya miezi kadhaa, na ile trial kama kampuni waliona faida kubwa. Ndio maana mwaka huu na msimu huu, kabla ya msimu kuanza, wamesema Barbara, naomba tuanze maongezi tena. Tunaona wachezaji wetu wanahitaji motisha, reward na recognition, na sisi tunajitolea zaidi ya mkataba ya miaka miwili yenye thamani ya zaidi ya milioni 300. Wamesema all of our players deserve to be recognized. Sio kwamba anajitolea kama mshabiki, anajitolea kama kampuni pia, kwa sababu anaona faida. Msimu uliopita mchezaji anaenda Bunju na ile check imeandikwa Emirates Aluminium ACP, na watu wanafuatilia Emirates ni nani, wanafanya shughuli gani, na kama hawa watu wanaaminika mpaka Simba wanafanya nao biashara, inamaanisha ni watu ambao tunaweza kufanya biashara nao kwenye kazi mbalimbali. Na sisi kama mdau, kama Simba Sports Club, ni wajibu wetu kuwatangaza wadhamini wetu. So leo tuwape pongezi kubwa Emirates Aluminium ACP kujitolea kwa wachezaji wetu na kwa Simba kwa ujumla, kutoa motisha ya kila mwezi na msaada kwa club, kutangaza player of the month na vitu mbalimbali tutapoona kule mbele. Asante sana Emirates Aluminium na CEO Deo, asante.
Okay, shukran sana Barbara Gonzalez. Na tumesikia mkataba huo mpya wa miaka miwili Simba na Emirates Aluminium, value yake ni shilingi milioni 300, ukigawanya mara mbili ni kwa mwaka milioni 150. Sasa nimefikia wakati wa picha muhimu ya tukio la kusainiwa kwa mkataba kati ya Simba na Emirates. Kwa nawakaribisha Isa, nawakaribisha kwenye mkataba waje kusaini, alafu tuendelee na tunaofuata.
Asante. Mkataba ndio unaletwa hapa kwa ajili ya kusainiwa kabisa.
Ya, kwa hiyo kama unafahamu Emirates tangu mwaka jana tulikuwa nao na tuna bahati kwamba Deogratias Emily Marandu, huyu bosi wa Emirates, ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Wanaofahamu historia yake, mwaka 1993 wakati Simba inafungwa katika fainali ya kombe la CAF, yeye ni miongoni mwa watu ambao walilia machozi, watu wanafahamu historia yake huko nyuma. Kwa hiyo tuna furaha kwamba kuna washabiki wa Simba ambao sasa wameamua kutumia nafasi zao za sasa hivi kutusaidia, na mkataba huu value yake sio milioni 300, kwa sababu pia kuna faida zingine za nje ya fedha, sio tu kuangalia kwamba ni hela peke yake, lakini ni mtu Tanzania mwenzetu, kijana mwenzetu ameamua Kuinvest kwenye mpira. Kwa hiyo tumeshamaliza zoezi la kusaini mkataba, mnaitazama hali ilivyo. Yes.